Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bwana anasema sasa hivi ukipita huko mitaani kila mmoja anakohoa. Harmonize anasema ukipita kila chochoro mtaani basi utakutana na watu wanakohoa. Yaani manake ni moshi ndo umezagaa mtaani. Anasema kwamba na hii hapa hivi ni kwa sababu ya kitu ambacho anakifanya yeye kama kioo cha jamii na kinaonekana hicho kitu kinapokelewa sana mtaani. Ndio maana sasa amepata ujasiri wa kusema kwamba sasa hivi ukipita kila chochoro, kila mtaa utakutana na watu wanakohoa, yaani watu wanavuta ile mbaya. Sasa wewe utajua wanavuta nini? Wanavuta bangi, wanavuta unga, wanavuta sigara, wanavuta nini? Lakini Harmonize anadai kwamba ukipita mtaani kwa sasa hivi kiukweli watu wote wanavuta. Sasa baada ya kuona kwamba kitu chake kimepokelewa kwa ukubwa mtaani, amekuja bwana hapa na kusema kwamba I'm still thinking naihitaje brand yangu ya sigara. Naamini dunia nzima itavuta. Anasema kwamba bado mimi niko nawaza niiteje brand yangu ya sigara, naamini dunia nzima itavuta. Alafu akaweka ni chini ya umri wa miaka 18 tu. So hapa maana yake ameposti kwanza hapa nika video ka mtu ambaye anapiga sigara, alafu akaja akasema kwamba bado niko nawaza brand yangu ya sigara niiteje, naamini dunia nzima itaivuta. Lakini vile vile hakukomea hapo, akaja tena akaandika ujumbe mwingine ambao unasema kwamba I need a nice name, kwamba nahitaji jina zuri na and design my, kwamba and design for my cigarette brand, kwamba bwana anahitaji jina zuri pamoja na design safi ya sigara zangu, brand yangu ya sigara, maana kila chochoro kila mtu anakohoa. So anasema kwamba huko mtaani kila chocho kila mtu anakohoa. Kwa hiyo ndio maana sasa akasema kwamba nahitaji nice name pamoja na design for my cigarette brand. Kwa maana yake Harmonize moja kwa moja anatuaminisha kwamba bwana kuna mpango wa kuanzisha brand yake ya sigara. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba aite ya sigareti, kwamba aite cigarette, kwa sababu kwamba yao yao cigarette, kwa sababu kwamba isevuteni bangi zishe ili watoto wetu wasije wakazikuta. Huyu mwingine akaja akasema kwamba huyu anaumwa nini, dunia nzima ivute sigara, alafu mwambieni sigara ni issue nyingine kabisa. Kwa sababu kwamba jamani, kwani si alishawahi kuwekeza kwenye kampuni ya sigara na alisema kwamba ana share kwenye ile kampuni na zilikuwa ni sigara za Yesi. Huyu Makonde bwana muongo kweli kweli. Kwa sababu kwamba huyu jamani mjinga, eti dunia nzima ivute. Kwa sababu kwamba mziki umeshampita kushoto, wacha malio ya trendi mjini. Kwa sababu kwamba oya anasema kwamba humu hata brother Konde simpingi. Pia mwingine akaja akasema kwamba akamlishe kwanza kwamba akamilishe kwanza ile Tandahimba FM, kwamba bwana akamilishe kwanza kile kituo cha redio ambacho alidai kwamba anaenda kukifungua sunna, akadai kwamba kimeshakamilika 100%. Tuliweza kukuletea pia wanafamilia wa Together hiyo habari kwamba Harmonize anasema kile kituo cha redio ambacho aliwaahidi wana Tandahimba kipindi anafanya show kule Tandahimba kwamba bwana Mungu akinisaidia basi, ilikuwa ni mwaka 2020, kwamba Mungu akinijalia huu mwaka naweza nikaleta kituo cha habari huku. Maana yake tunapata shida sana kutangaza vitu vyetu, at the same time kusikia vitu vinavyoendelea duniani huko, kwa sababu Tandahimba inavyoonekana ni kwamba hakuna kituo cha habari. Kwa hiyo Harmonize akawa amepromise hilo na mashabiki wakashangilia kweli kweli, wakaona yes, mkombozi wetu kaja bwana. Lakini sasa Ndo hivyo mpaka leo anasema tu kituo kimeshakamilika lakini hakijulikani kiko wapi. Kwa sasa kwamba wewe vipi, fanya dawa sio sigara. Kwa sasa kwamba suite koko. Mwingine sasa kwamba alafu wewe ndo umemfanya aendelee kuposti mastori kwa Insta, maana unaona maana anaona unambrandia sana, komaa unaweza kula shavu. Leo mwingine akaja akasema kwamba isevuteni bangi ziishe ile watoto wetu. Kwa sasa kwamba Harmonize ni mfupi jamani du. Kwa sasa kwamba ite Konde B Siga. Mwingine sasa kwamba mwambie Mangi dukani naomba sigara ya yao yao. Kwa sasa kwamba ite yao yao. Kwa sasa kwamba design and not the okay, amekosea kuandika. Huyu mwingine akaja akasema kwamba si Muislamu huyu jamani. Kwa sasa kwamba anaenda mazoezi nini? Kwa sasa kwamba ni heri ukijijua hupendezi na kuvaa pensi. Anasema kwamba ni bora uache jamani. Uwi, ona Harmonize mambo. Okay. Mwingine sasa kwamba sema hiyo kitu ni kweli, kozi mtaani vitoto vichanga vina unakuta viko bize vinakohoa. Sasa kwamba zito yao yao. Mwingine sasa kwamba mimi naona angeziita yao yao cigarette. Watu ili yao yao naona kama ndo. Kwa sasa kwamba panya mashavu bangless cigar. Huyo mwingine akaja akasema kwamba gang cigarette. Akasema kwamba bangi bwana, kikutuma tu unaandika chochote unachojisikia. Kwa sasa kwamba ite tembo cigarette. Kwa sasa kwamba umezita zita Kajala cigarette. Kwa sasa kwamba huyo sio mzima kabisa jamani. Huyo mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba tulikwambia ile Omoyo ilikuwa kiki, Rajabu hawezi kukohoa, kuokoka. Okay. Huyu mwingine akaja akasema haya bwana. Haya bwana, sisi tunasubiria tu chochote utakachokuja nacho tutakipokea. Mashabiki hao. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.